Siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi, wanachama na mashabiki wa kandanda kote Tanzania bara imewadia, ambapo timu ya Dar es Salaam Young Africans itawakaribisha Namungo the Southern Killers katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 12:30 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Young Africans inaongoza ligi kuu ya NBC Premier League 2022-2023 ikiwa na alama 56 kileleni mwa msimamo wa ligi, Namungo ikishikilia nafasi ya sita ikiwa na alama zake 29, tofauti ya alama 27 katika michezo yote 21 ambayo wameicheza. Kabla hatujakwenda kutazama vikosi vya pande zote mbili na kile ambacho amekizungumza walimu, kwanza Young Africans mara ya mwisho kukutana na Namungo waliibuka na ushindi wa goli 2-0 katika uwanja wa Majaliwa Stadium kule Ruangwa. Pia msimu uliopita Young Africans alifanikiwa kuifunga Namungo kwa mara ya kwanza kwa jumla ya mabao 2-1, mabao ambayo alitoa kimiani pamoja na ilikuwa ni Fiston Mayele pamoja na Chico Ushindi wa Kubanza. Lakini tofauti na hapo timu hizi zilikuwa zinatoshana nguvu mara nyingi, yani nikimaanisha walikuwa wanapata suluhu mara nyingi. Namungo FC wametolewa katika michuano ya kombe la Azam Confederation Cup na EF katika ile hatua ya michuano ya penalty, lakini mchezo mkubwa wa mwisho waliocheza walicheza na timu ya Al Hilal Omdurman ya kutoka kule nchini Sudan, wakaibuka wakapata sare ya goli 1-1. Ni kitu ambacho kinaonyesha timu hii namna ambavyo imekuwa na nafasi nzuri ya kujitengeneza ili kujihakikishia kuwa na pointi kubwa katika michuano ambao wanashiriki. Mchezo uliopita wa ligi walicheza dhidi ya Kinondoni Municipal Council wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa alama goli 3-1. Young Africans mchezo wa mwisho walicheza na Ruvu Shooting, Ruvu Shooting wanajifunga, Young Africans wakapata alama tatu muhimu. Lakini mchezo uliopita tena walikuwa wamecheza na timu ya Rhino Rangers katika kombe la FA wakaibuka na ushindi wa goli 7-1. Alichokizungumza mwalimu Cedric Kaze wa Young Africans ni kwamba historia inaonyesha Namungo ni wapinzani wagumu, ni timu inayocheza kwa nguvu, lakini wachezaji wetu wanajua umuhimu wa pointi tatu kesho na wako tayari kupambana. Jambo lingine aliongeza Cedric Kaze ni tupo kwenye uwanja wa nyumbani mbele ya mashabiki wetu, naamini watajitokeza kwa wingi na sisi tutakwenda kupambana tupate ushindi. Ni kitu cha kwanza alichokizungumza, na cha pili alichokizungumza Cedric Kaze. Lakini alichokizungumza kocha msaidizi wa timu ya Namungo Shadrack Msajigwa amesema kimsingi mechi itakuwa ngumu. Ukiangalia Yanga trend yao ya matokeo imekuwa nzuri. Sisi kwa kipindi cha karibuni tumekuwa na matokeo mazuri na tumekuwa tukicheza mpira mzuri. Sisi tutakuja kiufundi vizuri, tutawaheshimu Yanga na tumejiandaa kupata chochote kwenye mechi ya kesho, nikimaanisha siku ya leo. Moja kwa moja sasa twende tukakupitisha katika utabiri wa vikosi vya Young Africans pamoja na Namungo FC ambao vitakwenda kumenyana kwa siku ya leo kuanzia majira ya saa 12:30 za jioni. Golini kwa upande wa Young Africans atakuwepo DDHR Screen Protector, nambari 2 atakuwepo Juma Shabani, namba 3 atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 atakuwepo Dickson Job, namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto super captain, nambari 6 atakuwepo Yannick Bangala ambaye amerejea, nambari 8 leo atacheza Khalid Aucho Shwaboy, yupo majeruhi, aliumia mchezo uliopita, kwa hiyo leo anaweza akaanzia benchi kwa nafasi kubwa. Moloko atacheza nambari 7, Mayele atacheza nambari 9, nambari 10 atacheza Stephane Aziz Ki, nambari 11 atacheza Bernard Morrison BM33 baada ya uongozi wa Young Africans kuridhia arejee kambini kutokana na matatizo yake ya utovu wa nidhamu. Kwa upande wa kikosi cha Namungo FC atakuwepo Deogratias Munish Dida, atakuwepo Mizra Costom, atakuwepo Emmanuel Charles, Peter Konkou, atakuwepo Abdul Malik Zakaria, namba atakuwepo James Mashinga, atakuwepo Hassan Kabunda, Frank Domayo, Ibrahim Ajibu, atakuwepo Pius Buswita na atamalizia na Lucas Kikoti. Ni upande wa vikosi vya Young Africans na Namungo FC ambao tumekuletea utabiri wa kile ambacho walimu wanaweza wakaanza nacho kwa siku ya leo, wakizisaka alama tatu muhimu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Tuendelee kukaa hapa tuzidi kupeana update na taarifa mbalimbali za michezo.